Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enyi ndugu zangu katika imani, leo tena napenda tukumbushane ushirikina katika ndoa. Ushirikina katika ndoa umeshamiri, na huu ushirikina katika ndoa ndio umefikia hatua unaparaganyisha watu na watu. Ushirikina katika ndoa umekuwa ni mkubwa sana. Watu wanatoana katika ndoa kwa sababu ya ushirikina. Nimeamua kuyaongea haya kwa kuwa tayari mimi nakutana na wanamama wengi wananililia, wanalalamikia. Kazi yangu mimi ni kuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema nini, Mtume sallallahu anataka nini. Kwa hivyo ifikia hatua ndugu zangu katika imani, ushirikina katika ndoa ni mkubwa sana sasa hivi umekuwa. Imefikia hatua ndugu zangu katika imani, ndoa zimekuwa zinavurugika kwa sababu ya ushirikina. Enyi ndugu zangu, wewe unayefanya ushirikina, kumtoa mwenzako katika ndoa kwa sababu ya ushirikina, ittaqillah, muogope Mola wako, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaenda ulizwa kumfanyia dhulma mwenzako halafu wewe ukabaki. Hii ni dunia tu na tunapita dunia hii. Sasa kama dunia tunapita, vipi wewe umfanyie mwenzako dhulma mpaka aweze kutoka katika ndoa? Na wewe ndio utasababisha watoto kuparagana, mwanamke kupata kuchanganyikiwa, kufanyia vitu vingi vya ajabu. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, hususan hizi ndoa za wake wawili, watatu au wanne, watu wanafanyiana sana ushirikina. Wewe unanisikiliza hapo, dada yangu, usipende kufanya ushirikina katika ndoa, na wewe ndio unasababisha kuwachanganya watoto wa watu. Mtoto wa watu amekuja kuwaoeni nyinyi wote. Hii ni amri ya Mungu. Kuolewa wanne, watatu ni amri ya Mungu, wawili ni amri ya Mungu, sio amri ya mwanaume, ni amri ya Mungu. Umeona? Sasa anapoenda kustiriwa mwenzako, wewe unaona bora umfanyie ushirikina atoke. Na yaongea haya, tumekutana na vitu kama hivyo, nimekutana na watu wananieleza vitu kama hivyo. Kuna ushirikina mtu anautengeneza baina ya mke mwenzake na mke mwenzake. Mwanaume akienda kwa bi mdogo umeme hauwaki, kwa bi mkubwa umeme unawaka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mkubwa sana huu. Inafikia hatua bi mdogo anapata hedhi mfululizo. Huu ni ushirikina katika ndoa. Kina mama, itakilla, muogopeni Mola wenu. Ushirikina katika ndoa ni mkubwa sana na mtakwenda kuulizwa. Huyo mtoto wa kiume umemkuta amezaliwa hivyo hivyo na ukampenda. Sasa imefikia hatua mtoto wa watu unamfanyia matukio mpaka anakuwa zezeta. Mungu amesema arrijalu qawwamuna ala nisai. Wewe leo unaibadilisha, unajifanya wewe ndio kiongozi ndani ya nyumba, unafanya matukio. Kwa sababu mwanaume kuoa mke wa pili, wa tatu, na wa nne, hii sio amri yake, ni amri ya Mungu. Na pia wanataka wastiriwe wenzako, lakini wewe unaona ukafanya ushirikina ili ndoa ile ya mwenzako ivurugike. Ushirikina katika ndoa ni hatari sana. Tunaomba bora tuongelee ushirikina katika ndoa. Ndoa nyingi zinavunjika kwa ushirikina. Ndoa nyingi zinavunjika kwa ushirikina. Sasa nataka nikupe kisa kimoja. Kuna wanandoa walikuwa wawili waliolewa. Baada ya kuolewa wanandoa hawa, umeona? Baada ya kuolewa wanandoa hawa wakaishi kwa mabifu. Bi mdogo kafanywa ana bleed, yani anaingia katika siku zake mfululizo, no stop, sawa. Bi mkubwa naye kafanywa, yule bwana akifika kule hafai kitu katika masuala fulani ya ibada ya ndoa, hafai. Umeona? Sasa imefikia hatua wanachuana. Yule mwanaume sasa kama zuzu sasa, hajui hafanye nini, sawa. Kwa hiyo akanifuata huyu dada mmoja akaniambia, naomba unisaidie, nimefanya dhambi kubwa sana, naomba unisaidie. Naambia nakusaidiaje? Hebu nielezee. Akaambia mimi nimekwenda kwa mganga kumuelezea mume wangu, umeona jinsi gani mimi ninavyompenda na yule mke mwenzangu anavyonifanyia. Mimi sipati haki ya ndoa na mimi nimeenda kulipiza, lakini baada ya kulipiza mimi nimekwenda kwa mganga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda. Ittaqillah, ewe ndugu yangu, muogope Mola wako popote ulipo. Popote ulipo muogope Mola wako. Huyu dada alikwenda kwa mganga. Alivyokwenda kwa mganga, mganga alimwambia, waganga ni watu wabaya sana. Mganga alimwambia, mimi nitakutengenezea dawa, sawa, huyo mwanaume ataishi na wewe peke yako. Ewe ndugu yangu, umemkuta mtoto watu amezaliwa na wazazi wake, wamemzaa kwa uchungu, kwa shida, Leo wewe Kirahisi rahisi tu unakwenda kumlisha vitu ambavyo havifai. Yule dada alikwenda kwa huyo mganga. Huyo mganga anakwambia alichukua kuku katikati ya kaburi akaenda akamchinja. Ndugu yangu, muogope Mola wako. Katikati ya kaburi, kaburi lile mwenzako yuko ndani ya kaburi mule ndani, unakwenda kumfanyia matukio huko juu, vituko unamfanyia juu, kule ndani hujui mwenzako ana hali gani, hujui ana hali gani, hujui yuko kwenye kheri, hujui yuko kwenye jahannam. Wewe unaenda kumfanyia vituko juu ya kaburi yake, utaenda pia kumlipa. Basi ukachinja kuku pale juu ya kaburi, kuku akatapatapa pale juu ya kaburi, kwa maelezo ya huyo dada akatapatapa juu ya kaburi pale. Baada ya hapo akaambiwa lete kinyesi ambacho kiko porini. Umeona? Lete kinyesi ambacho kiko porini. So unajua kuna wale watu wanadamu wanapenda kujisaidia maporini. Kwa hiyo akakuta kinyesi kiko porini. Basi akachukua kile kinyesi. Kinyesi cha binadamu, akaambia lete. Akaambia hichi kinyesi kikaushwe. Umeona? Kama ni kibichi kikaushwe. Akakikausha. Tazama wanawake walivyokuwa na roho mbaya. Muogopeni Mola wenu ndugu zangu. Muogopeni Mola wenu ndugu zangu katika imani. Basi ikachukuliwa ile hicho kinyesi, ikachukuliwa na dawa, akachukua na nyama. Kwa mujibu wa yeye ananifahamisha mimi, akachukua na nyama. Nyama ile, ndugu zangu katika imani, huu ni msiba mkubwa. Tunaipenda dunia na dunia hii tunaiacha. Hivi huyo mwanaume utaenda naye akhera? Basi akachukua ile kinyesi kile, akapewa na nyama, akaambiwa achukue nyama, akachanganywa na madawa yake. Basi ile nyama ile ikaenda kutiwa katika, yani ikachanganywa na vile vitu vile, dawa ile na kile kinyesi cha binadamu cha porini, akachanganya. Baada ya kuchanganya, Allahu almusta'an, Allahu akbar. Ya Rabbi, tumuogopeni Mola wetu. Akaambiwa nyama aiweke sehemu zake za siri kwa muda wa siku 7. Na hili lilifanyika. Anasema nilifanya. Leo watu wanapenda viumbe kuliko waliotengeneza viumbe. Yaani mtu anampenda kiumbe kuliko alomtengeneza kiumbe. Akachukua ile dawa, akaichanganya na hiyo nyama. Hiyo nyama akamwambia mume wake anaumwa. Ndani ya siku 7 mfululizo ameweka, yani anaitoa kwa kwenda muda wa kwenda kujisaidia haja ndogo tu. Umeona? Akienda chooni ndo anaitoa, anaendelea na shughuli zingine. Lakini siku 7 ameiweka hiyo nyama. Baada ya hapo alipomaliza pale, anaambiwa hizo siku 7 na huyo mganga huyo, uichukue uchanganye na nyama. Umeona? Halafu uwe yani mume wako ale hiyo mboga. Sawa? Mume wako ale hiyo mboga, atakuganda na atakung'ang'ania. Yule dada alichokifanya yule dada akafanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo, kilichomtokea sasa, akaenda kumlisha mtoto wa watu. Allahu akbar kabira. Mnawalisha watoto wa watu uchafu, mnawafanya watoto wa watu wenda wazimu, mnawafanya watoto wa watu mandodocha. Mujiandae la kwenda kumjibu Mungu. Ushirikina katika ndoa ni hatari sana. Ushirikina katika ndoa muuache, mama zangu katika imani. Yoyote anayefanya ushirikina katika ndoa aache. Tunaambiwa bali insanu la nafsi basira, kila nafsi inajitambua. Muogopeni Mola wenu. Hawa ni viumbe ambao Mungu amewaumba kwa ajili ya kutupa starehe sisi. Lakini leo hii tena unaenda kumbadilisha mtoto watu akili yake, unaenda kufanya vitu ambavyo havipo katika sheria. Mama mtu na baba mtu walimzaa mtoto wao kwa uchungu, wakamlea kwa mapenzi. Leo hii wewe unakwenda kumfanya akili yake vurugike. Muogope Mola wako. Kumbuka iko siku Mungu atakukamata. Mungu atakushika. Mtoto watu akalishwa zile dawa. Baada ya kulishwa zile dawa, huyo na ile kule naye katengeneza dawa zake na yeye. Yule anamlisha dawa na huyo anamlisha dawa. Kilichofuata, yule mume akapata maradhi ya ajabu. Yule mume yule kapata maradhi ya ajabu. Yule mume baada ya muda Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchukua. Akawa amefariki kwa maradhi ambayo hayajulikani. Sababu ni nani ya kusababisha kifo cha kaka cha huyu baba? Ni wewe. Kwa hivyo aliniambia, Ukhti Raya, ninakuambia hichi kinaniuma na pia ninakuomba kifikishe kwenye jamii. Kwa kuwa wewe unafikisha kwenye jamii, naomba kifikishe kwenye jamii. Mimi nimefanya dhambi hii, Mungu atanihukumu vipi? Na huyu mtu kashakufa, nitaenda kumuomba msamaha nani? Nimemkosea Mola wangu, nimemkosea mume wangu kumlisha vitu vichafu. Leo hii mimi nitafanya nini? Nikamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi bila kujali, hata kama ana ukubwa wa bahari. Cha msingi fanya istighfar, muombe Mola wako Umeona? Mwenyezi Mungu yeye ndio bingwa. Umeona? Watu wangapi wanafanya mabaya makubwa lakini Mungu anawasamehe. Allah sio dhalimu. Mwenyezi Mungu yeye ndio mjuzi zaidi. Wasiliana na Mola wako na wewe na Mola wako mtamalizana. Mimi sina la kusema kwa sababu labda angekuwa yuko hai ningemfuata mimi, ningetoka nikamwambia nikakuombe radhi, lakini tayari yeye amekwenda mbele ya haki. Umeona? Sikwambii wewe uliosababisha hii hali utakwenda kuishi katika hali gani mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe endelea kulia kwa Mola wako, endelea kufanya istighfari, muombe msamaha Mola wako, yeye Allah ndio mjuzi wa kila jambo. Sasa hebu tuangalie ndugu zangu katika imani, hii habari inakuwa kuwaje wewe ukamfanya mtoto watu namna hii? Hebu ulize nafsi yako. Na hawa watu wapo Leo mtu anamchukua kondoo, umeona, anamvalisha nguo, anamchimbia shimo, anamzika kondoo mzima. Lengo mtoto watu ainame kama kondoo. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallah bukratan wa asila. Ya Rab, muogopeni Mola wenu. Yoyote anayefanya ushirikina katika ndoa akasababisha ndoa ya mwenzake ikayumba, anacho cha kwenda kumwambia Mungu, anacho cha kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, anacho cha kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, anacho. Kwa hivyo tumuogopeni Mwenyezi Mungu kweli kumwogopa, na tuzihofu nafsi zetu. Haya, mwenzako akishatoka unapata faida gani? Ndio kashatoka mwenzako kwenye ndoa unapata faida gani? Tupendeleane kheri jamani, tupendeleane kheri. Wewe huyo hujazaliwa naye, umemkuta hivyo hivyo mkubwa, umeona, umemkuta amezaliwa na wazazi wake, umeona, na wazazi wake wamemlea mpaka amefikia hapo. Kwa hiyo wewe ndio ukamng'ang'ania zaidi, halafu hata mwenzako akaenda kuolewa na yeye, tayari wewe unatengeneza na mazingira ya ushirikina. Itakillah, wewe ni mwanamke na yeye ni mwanamke, sawa? Yeye ametakiwa na wewe umetakiwa. Cha msingi kila mtu atazame maisha yake. Hizi ni nasaha zangu mimi dada yenu katika imani, ninapenda niwanasihi na niwape hicho kisa muone jinsi gani watoto wa watu mnawalisha uchafu. Ndoa nyingi wanaume wanalisha uchafu. Ndoa nyingi wanaume wanalisha uchafu. Labda wale waliorehemewa na Mwenyezi Mungu, wenye hofu za Allah, anachojua mimi nikifanya hichi Mungu ananiona, nikifanya hichi Mungu ananiona, labda hao wamenusurika. Lakini wanawake wengi ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni msiba mkubwa. Mtu amekaa na mume wake ametulia, wewe unataka kufanya ushirikina, hutoki kwa waganga. Muogope Mola wako, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio kila kitu. Kama ni mapenzi yapo yapo tu, na kama hakuna hakuna tu. Tukae na waume zetu kwa wema, tuwapende waume zetu, tuwajali waume zetu, tuwape vyakula vya halali waume zetu kama wanavyovitafuta wao, tuwatengenezee mapenzi mazuri kuliko kuwatengenezea mambo mabaya. Hakuna mapenzi ya uganga, hakuna mapenzi ya ushirikina. Mapenzi ni kauli yako, mapenzi ni vionjoonjo vyako mwenyewe, lakini unaweza kutengeneza mazingira magumu ya ushirikina, ndio zidi kwa zidi ndoa ikazidi kuwa kwako ni ngumu. Kwa hivyo ushirikina katika ndoa, wewe ndugu yangu, kama una ushirikina katika ndoa uache.